Kelele, hatimaye uongozi wa Simba umeamua kuitika na kulifanyia kazi. Kuna wakati saa mbovu, kuna muda inasema kweli, unaweza ukakataa hadharani, lakini mkakaa chumbani afu mkaona kilichosemwa kilikuwa kina maana na mkakifanyia kazi na ikawa faida kwa wana Simba wote na kwa taifa kwa ujumla. Aggy, tuko vizuri?
Safi, mambo vipi?
Wema?
Kwema kabisa.
Happy birthday.
Ah, asante sana, nashukuru.
Namba ngapi tumeongeza?
Nyingi.
Kama
Nyingi sana za uzeeni.
40 40 hapo.
Ah, 40 bado sijafika.
Ni 30.
30 na
38, 37.
karibia 40.
Sawa. Muda mrefu umekaa sana nje. Umemisi ile mikiki mikiki ya hamasa, mara kusafiri na timu kwenda huku kwenda kule?
Ya, namisi kwa sababu ndo ilikuwa sehemu ya ni sehemu ya maisha yangu kusafiri, sehemu ya maisha yangu kwenda kuisupport Simba. Of course asilimia kubwa mimi nilikuwa ni Simba. So ilipokuwa Simba nipo, kinachofanyika cha Simba nipo. Kwa hiyo kama vile ambavyo nimezoea, kwa hiyo namisi vile vitu ambavyo nilikuwa nimevizoea.
Kwa mara ya kwanza baada ya kupata taarifa kwamba wewe na mwanachama mwenzako mmesimamishwa kujihusisha na shughuli zote za Simba mpaka pale kamati ya maadili na nidhamu itapokana kuwaita ili kuwachukulia maelezo, ilikuwa ni siku namna gani na ulijisikiaje?
Of course ilikuwa siku mbaya kwa sababu nilikuwa niko Dodoma. Na kwa kweli ile siku kuanzia asubuhi sikuwa sawa, nilikuwa kama vile nilikuwa naumwa. Jioni nilikuwa ndo nasafiri narudi kuja Dar hiyo siku. Kwa hiyo kilichokuwa taarifa nilipata nikiwa niko hotelini, naandaa safari ya kurudi Dar es Salaam. Kikawaida kwa timu unayopenda, kwa klabu ambayo unaitumikia kwa muda mrefu, so ni taarifa ambayo sio taarifa nzuri, ni taarifa ambayo ilinishtua kwa kiasi kikubwa, lakini siku zote kwenye sehemu ambako kuna mazuri pia kuna changamoto huwa zinatokea, au kwenye vitu vizuri ambavyo unavifanya changamoto huwa vinatokea. Kwa hiyo mimi nilichukua ni kama sehemu ya changamoto na ni sehemu ya maisha, na hakuna kitu kizuri ambacho kitakuwa kizuri kama hakijapita kwenye ugumu. Kwa hiyo kwangu mimi nimechukua kama sehemu ya changamoto na sehemu ya kujifunza na kuendelea kupambana na maisha.
Moja kilio chenu ni kuitaka Simba iliyokuwa bora, kusajili wachezaji, viongozi wajitathmini, uongozi uimarike ili muweze kuchukua mataji. Lakini kile mlichokisema leo ndo kimefanyika. Unadhani viongozi wa Simba walifanya maamuzi kwa mwamko na pressure iliyokuwa kwenye wakati ule? Walitakiwa kutulia na kuwachukua maneno yako au maneno yenu na kuyafanyia kazi kabla ya kutoa maamuzi ya kuwasimamisha?
Unajua siku zote unapotoa maoni yako au unaposema jambo, sio lazima lichukuliwe, lifanyiwe kazi, au linaweza likachukuliwa au lisichukuliwe. Na waliokuwa wanazungumza au na kupiga kelele ni wanasimba wote kwa ujumla. Kuna wengine wanaweza kutoka na kusema na kuna wengine walikuwa hawawezi kutoka na kusema. Kwa hiyo tuliona mpaka baadhi ya wajumbe wa bodi pia walitoka na kuzungumza na walikuwa wanalalamika. Kwa hiyo hii issue ni issue ambayo ilikuwepo kwa wote, kwa kila mwana Simba ambaye anaipenda Simba alikuwa anakizungumza. Kwa hiyo nafikiri hata hao viongozi walikuwa wanaona kulikuwa kuna mapungufu na vitu vingi ambavyo vimetokea. Kwa hiyo ile pressure pia inaweza kuwafanya wao waweze kubadilika na kuchukua hatua, kwa sababu tumeona mabadiliko yamefanyika hasa kwenye bodi. Tunaona mwenyekiti amerudi, mwenyekiti wa zamani ambaye ni mwekezaji karudi kwenye nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi. Tumeona japokuwa wajumbe asilimia kubwa ni wale wale ambao walikuwepo, kwa upande wake asilimia 49 ni wale wale. So nafikiri ni mabadiliko makubwa ambayo tulikuwa tunataka. Wakati tunapata ubingwa mara 4 mfululizo, mwenyekiti alikuwa yeye na yeye ndo alikuwepo amekalia kiti, na baada hapo ndo tukapoteza ubingwa kwa mara 3 mfululizo. Kwa hiyo yeye kurejea ni furaha kwa wanasimba, na sisi sote tumefurahi na kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Na pia tumeona kuna vikao kadhaa vimefanyika. Tumeona viongozi wamekutana, viongozi wameshikana mikono, tumeona viongozi wa zamani, tunaona leo kina Wazee wamerudishwa, wengi wamerudi kwenye klabu, wanaipambania klabu, wanapita huku na huku kusuluhisha ambako kulikuwa na migogoro na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo hii yote ni vitu ambavyo tulikuwa tunatamani kuviona vitokee na nafikiri vimetokea. Kupiga kote kelele na yale tulikuwa tunayazungumza, nafikiri kwa asilimia kubwa tunaona yanafanyika, japo hayajatimia kwa asilimia zote, kwa sababu hayawezi kutimia kwa asilimia zote. Na nafikiri mdogo mdogo tunavyozidi kwenda mbele tutazidi kuona mengine ambayo yatakuja kutokea mbele. Lakini kwa sasa kwa asilimia kubwa yale ambayo tulikuwa tunayapigia makelele au tulikuwa tunahitaji, kwa upande wangu naona yanafanyika. Kikubwa usajili umefanyika na kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawatakiwi wameondoka. Kuna mambo migogoro mingi, kuna mambo mengi yalikuwa yanatokea baina ya wachezaji, viongozi, baina ya viongozi, mashabiki na wachezaji. Kwa hiyo tunaona wengi wameondoka, wengi wamekuja. Kwa hiyo pia tunasubiri kuona hayo maingizo mapya kwa msimu mpya atakuja kufanya nini, na hayo maingizo mapya ndio yatakayoendeleza furaha ya Simba. Yeah.
Neno lako moja kwa kamati ya maadili na nidhamu ya Simba ambayo ilisema itakuiteni kwa ajili ya kuwapa ama kuwaelezea makosa yenu ambayo imepelekea mpaka wao kuweza kuwasimamisha kujishughulisha na shughuli za Simba.
Siwezi kuambia chochote maadili. Mimi nitazungumzia tu barua ambayo ilipostiwa kwenye mtandao kwamba tutaitwa kwenye kamati. Nafikiri hicho ndo kikubwa ambacho mimi nakisubiria kwa upande wangu, kuitwa kwenye kamati, kwa sababu sina taarifa yoyote na sijapata barua ya kuitwa au kupigiwa simu na kiongozi yoyote kwamba naitwa au nikasikilizwa au kuna hiki. So nasubiria kuitwa kwenye kamati ili nikajue makosa yangu na then kuanzia hapo tujue nini ambacho kitaendelea.
Umejifunza nini kwenye hili sakata lote?
Nimejifunza kwamba hata mimi mwenyewe nikifanya makosa, ukija kuniambia nimefanya makosa, sitopenda kuambiwa. Sio kila mtu ambaye anapenda kuambiwa ukweli au kila mtu anapenda kukosolewa. Hicho ndicho ambacho nimejifunza.
Timu yenu imesajili vizuri, lakini bahati mbaya haijaonekana mpaka sasa, ikiwa kule Misri katika jiji la Ismailia wakiendelea na michezo ya kirafiki. Mna hamu kiasi gani kuiona timu yenu kuelekea kwenye Simba Day?
Tumekosa ubingwa mara tatu mfululizo. Tumekosa furaha. Tunatamani kuona Simba ambayo itakuja kufanya mabadiliko makubwa sana uwanjani. Timu ambayo itakuja kuleta ushindani au timu ambayo itakuja kuleta furaha kwa wana Simba. Tunatamani kuona usajili wa msimu huu umekidhi sehemu ya beki. Tulikuwa tunaona kikosi chetu kinaruhusu sana magoli. Tutakuja kuona, tunatamani kuona kikosi ambacho katikati kitakuwa kina yani midfield defensive wale. Tunatamani kuwaona wanakuja kufanya nini, kwa sababu kulikuwa ni mapungufu ya msimu uliopita. Tulikuwa tunakosa watengenezaji magoli kwa msimu uliopita. Ulikuwa unaona timu yetu inapata nafasi nyingi sana, lakini ilikuwa inashindwa ku convert kuwa magoli. Tulikuwa tunaona tuna wachezaji wamesajiliwa ni ma strikers, lakini walikuwa hawafungi magoli. Tunatamani kuona hii pre-season imekuja na nini? Magoli yanaingia, tunapata magoli, tuna wapishi wazuri wa magoli. Kwa hiyo nafikiri shauku kubwa ya wanasimba, hata ukiona watu wananunua tiketi wanataka kwenda kuiona Simba Day, wanataka kuona kikosi chao kimebadilika kiasi gani tofauti na kile kikosi cha msimu uliopita. Hayo ndo matarajio. Kwa hiyo natamani kuona usajili uliofanyika ulete chachu ya mabadiliko kwa kikosi ambacho kilikuwa kimepita.
Unaitegemea surprise ya Elia Mpanzu?
Kwa taarifa ambazo ziko chini chini, ni kama hatumpati kwa sababu mara mwisho juzi nisikia akaenda Ubelgiji kufanya majaribio. Kwa hiyo sijui kama tutampata, na kikubwa ni kwamba huwezi ukasema Simba wanamtaka 100% kwa sababu hawajatokeza hadharani wakisema wanamtaka. Kwa hiyo inabaki kuwa ni tetesi. Kwa hiyo kwa tetesi ambazo zilikuwepo, Simba walikuwa wanamtaka na tumepambana naye, na ndio dili ambalo nafikiri limewatoa jasho kama kwa tetesi zilizopo kwamba limetutoa jasho sana, na bado kulikuwa na ugumu mpaka majuzi. Sasa sijajua kama itakuwa labda limebadilika au kutakuwa na hiyo surprise. Kama itatokea tutafurahi kwa sababu ni mchezaji mzuri. Ukiangalia kwenye kikosi chetu Kibu hayupo sasa hivi, tunavyosikia ndo hivyo ameondoka. Kwa hiyo Tunahitaji kuona kupata winga moja matata sana kama Mpanzu.
Kibu mwizi.
Siwezi kusema hivyo.
Tapeli.
Siwezi kusema hivyo. Siwezi kusema ni tapeli na siwezi kusema ni mwizi kwa sababu mimi si kiongozi na sijui mawasiliano yao na viongozi na kile ambacho kimetokea. Lakini ukiangalia the way inavyozungumzwa au vile msemaji alivyokuwa amezungumza, alivyosema kuhusu aliyofanya Kibu, kwa upande wangu si kitu kizuri alichokifanya, lakini siwezi kumuita majina mabaya.
Ni tapeli. Sikapewa hela za watu, kachukua hela za Simba zote. Yeye kaondoka.
Labda alikuwa anajua ana namna gani ya kuweza kuzirudisha hizo pesa, labda ndio maana akafanya hivyo. Lakini alichokifanya sio sawa.
Hazijarudi sasa.
Nafikiri atachukuliwa hatua. Barua ya Simba tumeiona. Nafikiri kuna vitu vitakuwa vinaendelea na mwisho wa siku tutaambiwa kitu gani ambacho kimetokea. Hakuna pesa ambayo inapotea bure. Yule ni mchezaji anataka kucheza, kuna CAF, kuna FIFA. Utaenda wapi? Hawezi kwenda mahali na wala hawezi kutoroka na hizo pesa. Yaani hiyo ni ngumu sana kutoroka na pesa ya taasisi kama Simba. Yeah.
Umeona Baleke?
Nimemwona.
Yake unavizungumziaje?
Baleke ni mchezaji mzuri tangu alipokuwa Simba.
Anafunga mpaka wazungu.
Ni mchezaji mzuri tangu alipokuwa Simba mpaka akaondoka. Kwa hiyo naamini kuona akafanya vitu vikubwa msimu uliokuja.
Chama zimekula besela pale.
Chama tayari tushamtumia sana. Yule tushamtumia sana. Kule anaenda tu kuna nini. Yaani ni sawa na tumekula chakula yale mabaki tumewachia jamaa wanaenda kumalizia. Kwa hiyo sasa si tushamtumia misimu mingapi?
Kwa Chama mabaki. Yanga wamesajili mabaki.
Misimu mitano karibia sita tushamtumia Chama. Kwa hiyo tunajua ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo kwetu sisi kwenda kule ni anaenda kumalizia. Sasa si huku tayari ashatumika muda mrefu.
Jezi gani Yanga imekuvutia zaidi?
Hakuna jezi hilo. Imenivutia kwa vipi yani kuipenda au kwa muonekano?
Niko jezi kali sana.
Kuna moja ile inafanana na batiki ile ya kijani kijani. Ndio nimeiona nzuri nzuri.
Nyota hujaziona nyota.
Si ni nzuri nzuri batiki imenivutia.
Na nyota
Zile batiki mamangu ni Yanga, ile batiki mamangu akivaa itampendeza sana.
hujaziona nyota.
Sijaona nyota, nyota za nini? Alafu nasikia kama unaojioji sana watu na wewe nakusikia mzuri unazijua sana zile unazisema sijui nini. Ila nilichopenda tu ni Chama kuvaa ile jezi ambayo imefanya hivi.
Tano.
Ile ya hivi ile ndio nimefurahi kuona Chama amevaa.
Kwani Chama kwenye tano zinamuhusu? Si za kwenu nyinyi.
Mimi nimesema nimefurahi kuona Chama amevaa ile jezi. Basi ni hivyo tu. Wewe umeniambia jezi gani imekupendeza? Kwa hiyo ile ambayo ina ya mkono
Inaitwa Komasava.
ile pale ndo
Sema Komasava.
nimeona Chama kavaa.
Jezi ya Komasava. Si ya tano inaika hivi Komasava.
Sasa si ndio hiyo nimefurahi kuona Chama amevaa.
Jezi ya Komasava.
Kwa hiyo Chama amekula matapishi yake.
Lakini yupo kule kashachukua kombe.
Sawa.
Kashaanza kuweka kwenye kabati lao limeanza.
Sasa kombe lenyewe kombe babu.
Toyota liko ndani pale.
Kombe la mechi moja rafiki yangu bado mnajisifia.
Na kumbe natakiwa mechi ngapi?
Tolee jasho msimu mzima.
Kama nyinyi mpambania muungano.
Komae. Muungano si afadhali hata kulikuwa na mechi kadhaa. Sasa kweli hilo la nani?
Neno lako kwa mshabiki wa Simba kuelekea Simba Day.
Watu wanunue tiketi jamani. Mimi japo ni mfungwa, nimefungiwa, lakini sitotaka kuona timu yangu haifanyi vizuri.
Ubaya ubwela.
Ehe, ubaya ubwela, tiketi zikatwe, watu waende uwanjani, tuendelee kuisupport Simba yetu. Ndo timu yetu, timu ambayo iko kwenye mioyo yetu. Tuna yaani timu iko kwenye moyo, unahama uende wapi?
Nyie hamwezi kuhama.
Ndo timu yetu na ndo timu ambayo tunaipenda.
Mbona wengine wanahama?
Wanaohama wanajua wana sababu zao. Mimi niko hapa na nitaendelea kuwepo na nitakuwepo hadi milele kwa sababu Simba ni timu ya maisha yangu na iko moyoni mwangu. Yeah, kwa hiyo twende uwanjani na tuisupport.
Wale wanaohamaga.
Wale sio timu yao, maanake ni kinyume na nilichokizungumza.
Kuna wale wanakuwa na timu zao.
Wenyewe
Huko wanakuwa mamluki.
unajua ni rahisi sana kuhama dini lakini sio kuihama timu. Wanaohama timu hawako serious na timu zao au kwamba hawana mapenzi ya kweli. Mtu ambaye una mapenzi ya kweli na kitu unachokipenda hauwezi kukihama.
Kuna shukrani kwa timu yako.
Asante sana.